All right, now let's talk markets. The national government has committed 45 million shillings for the rehabilitation of markets in Manyatta constituency that will serve as aggregation centers. Speaking during an inspection of Kangaroo Market, which was constructed by the national government in the year 2015 at a cost of 15 million shillings, but later abandoned a year actually later due to insecurity and other issues. Area MP Gitonga Mukunji observed that the government has allocated 15 million to revive the market. He noted that the market will be used as an aggregation center for macadamia and other horticultural products from the constituency, noting that it will feed the county aggregation center to be built at Machanga in Mbeere South. He highlighted that the market will be equipped with cold rooms and ensure that roads leading to the market are tarmacked.
Number 2, pia lazima tuhakikishe security iko sawa. Kwa hivyo kuna option ya kutengeneza fence na kuweka CCTV cameras ndio vitu za wananchi zikuwe sawa sawa. Ya tatu pia lazima tuhakikishe lighting iko sawa ndio wananchi wanaweza kufanya kazi hata kama ni 24/7 ndio waweze kupata biashara better. Na hii area kwa sababu ni area ambayo iko na factory ile Eagle One, iko pia na wananchi wengi na iko pia na university around. Ni area ambayo iko very well potential. Hiyo ingine ni infrastructure project ya hapa na pale, of which it includes kuongeza ile cold room na pia kuweka mahali ya wale kina mama wanauza wapate mahali ya kulisha watoto wao. Nilikuwa nimepropose pia waweke ICT hub. Pia vijana wetu wanaweza kuwa wanakuja e-commerce hapa, wanatengeneza e-commerce, watu wanauza vitu ng'ambo through the same platform.
Well, that's it for business today. I'm now Kipkemboi. Up next, we have Mbuya KTN. Stay tuned.